Leo tumefanya kufuru ya kufa mtu, haijawahi kutokea. Uwanja wa Mkapa ngazi zote hazipitiki, wamejaa watu na wengine wamesimama kama tupo kwenye ndoto kapu. Kwa hiyo huu ndo ukubwa wa Simba.
Wanasema kutokana na uwanja ulivyojaa hivi siku ya leo, angekuwepo Haji Manara ingekuwa ni hatari zaidi. Una nini la kusema MZARAMO?
Sio angekuwa hatari, hatari ingekuwa yao. Leo si umeona ilivyokuwa, lakini ukiangalia wao walivyokuja kujaza uwanja vile, watu tulikuwa tunawaona wengi wameruka ukuta. Leo wana Simba wastaarabu, wana Simba kwenye jambo letu, yani tumekuja kuichangia Simba, alafu ukae unaruka ukuta nini tena? Wao labda waliwaambia rukeni nyie msokuwa na hela, ili mradi yale mapengo ya fifie fifie. Kwa hiyo Simba leo wameingia kistaarabu, na pamoja na kistaarabu mageti yalifungwa, wengine wakabaki nje, hamna tena kuingia, uwanja ushatosha. Huu ndo ukubwa wa Simba.
Full squad ya Simba tumeiona leo kwa mara ya kwanza, Watanzania wote tumeishuhudia. Kuna maneno wanasema kikosi hiki kitaweza kweli kuhakikisha Simba inachukua kombe la tano mfululizo na kufanya vizuri katika mashindano ya kimataifa.
Huyo anayosema hivyo mpira haujui. Kama angekuwa anaangalia tu, yani ukikaa ukimwangalia yule Saido Kanuti leo aliyokuwa anayafanya, unaweza, kwa sababu ni mtu ambaye anakata umeme, alafu anapiga pasi za mwisho na anaweza kudrive mpira akaondoka. Kwa hiyo tunategemea kuwa makubwa. Ukiangalia pia igizo la wale wachezaji wadogo wadogo kina Peter Banda, Osman Sako, umeona walivyokuwa wakipata mpira kasi ya kufa mtu. Kwa hiyo hao wameshakuja hapa, wanatakiwa wanani wakizoea hali ya hewa kidogo tu kwenye kimataifa, na kuahidi kutakuwa na makubwa mno mno.
Watani wenu wanasema mmesajili wavulana, mjasajili wanaume.
Walosajili wavulana wao, kwa sababu ndio maana leo tu mechi ya kwanza tu wameondoka. Hii sio kawaida. Mechi ya kwanza tu wameaga mashindano. Biashara yupo, Azam yupo, hawa wote wamebebeka. Yeye tumembeba, ngata imepelepweta, kajiachia, kadondoka. Kwa hiyo wao ndo wamesajili wavulana. Na nakuahidi yule kocha wao Nabil, Simba itamfukuzisha tena mara ya pili. Wacha tarehe 25 ifike, Mwali yuko pale, alafu uone kama yeye atatoboa. Tunapiga nyingi hapo, alafu na yule kocha ndo tunamfungisha virago.
Ile visit Kilimanjaro for Zanzibar, una nini la kuambia?
Wanaharibu tu nchi yetu, wanaharibu tu nchi yetu. Wasifanye, kwa sababu wanaandika hivyo alafu wanaenda wanafungwa fungwa huko, haifai. Waache.
Siku ya Mwananchi Yanga alifungwa, lakini naye siku ya Simba Day Simba naye amefungwa. Kwa nini timu zetu tunavyoita timu kubwa kama zile, kwa nini tunashindwa kujikaza na kuonyesha mpira mzuri?
Ukisema timu kubwa ni timu ambayo iliyokuwa kwenye top 10 au top 20 katika Afrika. Sisi leo tumemwita TP Mazembe. TP Mazembe mashindano yale ya kimataifa hakufanya vizuri. TP Mazembe kakaa chini, kasajili wachezaji, amekaa kambi vizuri, ameamua kuja kucheza mpira. Sasa tofauti na zile timu nyingine, ile timu nyingine walocheza wao Zanaco sijui iko nafasi ya 250, 300. Sasa huwezi kumfananisha na TP Mazembe. Hajulikani yuko nafasi ya ngapi. Kwa hiyo sisi tumeita timu bora, wao wamefungwa na timu ya kawaida tu. Ndio maana mimi nasema ile kauli ya kusema tumesajili wavulana, wao ndo wamesajili wavulana. Kwa sababu wavulana hao hao wamewatoa kwenye timu ambayo waliisema mbovu. AC Vita waliisema mbovu, wao wakaisajili wachezaji hao hao. Alafu wanategemea wawe na timu nzuri.
Baada ya kurudi Nigeria, wana kauli yao wanasema mabingwa wamerudi kwenye ligi, wanataka kurudisha heshima yao na kuendelea historia yao. Wao ni mabingwa wa kihistoria, kwa hiyo wanahitaji kurudisha ile historia yao. Unaweza kuambia MZARAMO?
Hawana kitu hao. Hao walichokifanya wamemuuza Tuisila wakamsajili Msukule, wameona kwamba Msukule ndo alikuwa anapata matokeo kwenye hii nani. Kwa hiyo wamejipoteza tu, waendelee hivyo hivyo kupuliza moto huku ndevu zao zinaungua.
Wanasema tamasha lenu bwana, mlikosa MC mara Kemziwanda, mara Mpoki, mara nani Professor J, hamjakuwa na ule mtu ambaye rasmi kama wao walivyokuwa wanafanya katika tamasha lao.
Yaani sisi Simba ilivyo inatoa kila leo. Umeona fyataki zimepigwa? Hazijapigwa. Umeona? Yaani si kila tunachokifanya wanaiga, wanaiga. Hao watu uliowaona wewe wamepewa maiki, hao ndo wenye Simba yao. Yaani Simba ndo yao. Hatuwezi tena ukachukua mtu sijui huyu mamluki ukaweka, hapana. Wenye Simba yao ndo wanatakiwa kunani, anapewa huyu, anapewa huyu, anapewa huyu. Safi kabisa. Hata angepewa nani, angepewa Bambo. Sawa. Hii ndio Simba.
Hivi ni kitu gani ambacho Yanga anapaswa kujifunza kwa Simba kuhusiana na matamasha kama haya? Maana Simba ni mwaka wa 13 wanafanya matamasha haya.
Anajitahidi kujifunza lakini anakosea. Anajifunza akafanya vitu vingi. Umeona ile sisi tumemshusha mtu na ndege na wao wamemshusha, tumemshusha mtu na helikopta na wao wamemshusha mtu na helikopta. Wametaka kufanya ubunifu, wameharibu. Hilo pita umeona mafyataki wamepiga, sisi tukaona haya mafyataki sasa acha. Leo tukafanya vitu vya tofauti tofauti vingi ambavyo ulivyoviona wewe. Nadhani umeviona vitu vingi vya udananda. Umeona mapikipiki watu wanafanya nani, ndio hii ukubwa wa Simba. Sasa angalia mwakani utaona vilivyofanyika hapa, wataiga. Tusiochoiga sisi ni kimoja tu. Wao sisi hatuigi, lakini wao walichokifanya ile kumuingiza msanii na banda la Tigo Pesa, ile ndio ilikuwa mpya. Haijawahi kutokea nchi hii.
Uwanja mzima mlizungushia TV kwa maana zile flat ambazo shabiki anaweza akakaa hapa na akaangalia show. Idea hii nimeipenda sana, na wewe kama shabiki wa Simba Mzaramo, una nini la kusema kuhusiana na tukio lililofanyika leo?
Ndio maana tunasema sisi wabunifu tunazidi kubuni kila kitu. Tuna uongozi thabiti, tuna watu wanaopanga haya mambo thabiti. Ndio maana nasema kila tunachofanya hatukosei. Lakini tuangalie tena mwakani siku ya wananchi wataiga. Sisi hatuigi kwa watu. Kwa hiyo tunabuni tu, tunabuni. Tunaye atakuja makubwa zaidi ya hayo. Yatakuja makubwa zaidi ya hayo. Leo umeona imepita ndege hapa mara mbili. Watu wakauliza itatua wapi? Wanajiuliza je, ile mipango au imekuwaje? Imezunguka hapa mara mbili ndege.
Bwana, kuelekea tarehe 25 na nini la kuambia?
Wajipange, wajipange. Kwa sababu tunachohitaji kuweka rekodi ya kumfukuzisha kocha Nabil mara mbili. Kama hawajamfukuza wamerudi tu, kama hawajamfukuza hii basi tukija hiyo awamu nyingine tarehe 25 tukimpiga, nakwambia hawanaga uvumilivu wale, watamfukuza tena, watamfukuza kweli kweli, hawatamsindikiza hata airport.
Wanasema nyewe mnadili na msukule, mnaacha kumpeleka kocha shule bwana akatafute vyeti Mzaramo.
Huyo kocha asoenda shule ndo anafika kimataifa robo finali wapi, mpira unaonekana na nini. Yule anayoenda alokuwa yuko ana vyeti vyake sijui kapata wapi, labda ameokota tu mtaani. Timu linafanya vibaya, huyo asoenda shule ubingwa tumechukua, tuko vizuri, tumetoa mchezaji bora, kipa bora, yani kila kitu sisi tu, sisi tu tutabeba vikombe vyote, alafu wao watabakia hivyo hivyo tu kwamba hawa wana kocha ambayo wa mtaani waendelee hivyo hivyo.
Waambie neno moja mashabiki wenzako wa Simba.
Nawaambia kabisa kidile mwali kinakaribia kuvika. Utopolo hatakiwi kuachiwa hii ngao ya hisani. Tujae na wao wataendelea kama kawaida. Wanajaga siku ya mwananchi, lakini siku ya Simba na Yanga sie tunakuwa robo tatu, wao robo. Kwa hiyo nawashauri wana Simba tuje kumnyoa nywele siku hiyo ya tarehe 25.
Mkiambia kesho tuende tukawapokee Yanga mtakubali?
Si hatupokeagi wageni, alafu wale hawawezi kupokewa kwa sababu mimi nilishasema hao wameondoka na ndege ya kukodi, basi wakitoka kule wanarudi saa 9 usiku. Tutakuwa tumelala. Kama wanarudi saa 7 tutaenda kuwapokea, lakini wanapiga.
Kwa nini unasema saa 9 usiku?
Saa 9 usiku si aibu, watapita wapi mitaani? Watu tumewabeba alafu wanakwenda hatua ya kwanza tu wanatoka. Ina maana ndo mwisho wao. Yaani ile ndo mwisho wa maisha yao yani. Umeona? Yani wao yani wanafurahia siku tatu maisha yao kama mbu. Siku tatu yuko duniani, siku tatu yuko duniani, ya nne yuko akhera.
Asante sana mzee.
Haya, nashukuru.